Mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Nimekupendea nini Dodoma? Bwana, nimefurahi sana kuwaona. Piga kelele nyingi na shangwe nyingi kwa Mheshimiwa Patrobas Katambi. Kama ambavyo amesema, tuunge mkono juhudi ambazo zinafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pia na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jamani, mimi sina mengi ya kuambia, nimesema nimeona ni vyema tukapita kuwasalimia na kutambua juhudi mnazozifanya katika kuijenga Dodoma yetu. Tunawapenda na tunawakubali sana. Nimeambatana na msanii Winnie kutokea hapa hapa Dodoma, MC Pilipili anaweza akawapungia hivi kidogo. Pia tuna msanii Jelly wa Rhymes, tuna msanii Wise, tuna msanii 16 kutokea Dodoma. Kwa hivyo kwa heshima na kwa support ambayo mmekuwa mkimpa ndugu yetu MC Pilipili, mwana Dodoma mwenzetu, anataka kuwasalimia kidogo kwa uchache.
Alewa ale Chiliamonga anedu serikali oye, anedu Mama Samia oye, ne waziri nayo oye. Hadi bao nyama zisina mgunda, nyama hazina shamba, seutashiri wose mtondongani tedalinjiza moto wasonga mululu pamuza woseye tamuza chitanga ukuloyo akulya. Jamani, loyo pale Choma Day show kama yote tunaye mpaka Alikiba anakuja, atakuwepo, lakini pia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kutuunga mkono jinsi ambavyo leo tumeona kutoka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu jinsi ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ametuzungusha sehemu tofauti tofauti na mpaka hapa amekuwa na sisi kwa sababu ya thamani ambayo wanaiona kwa vijana. Vijana oye! Vijana oye! Na wanatutengenezea mazingira mazuri, masoko ya maana kama haya. Hizi ni kodi zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ukiona we sasa hivi kila mtu anachangia vizuri, hata ukiona unakatwa kwenye tozo ujue wewe ndio umejenga hapa. Jamani, CCM oye! Mama Samia oye! Au mtondo chitanganira halia kuloyo loyo halia zingubi zazilibaho nyama zisina mgunda chitanganira halia. Asanteni sana.
Anaitwa MC Pilipili, MC wa Taifa. Tunaye Jado Rhymes na wasalimie kidogo. Afu waizi kidogo fasta tuondoke na dara au first lady hapa Winnie tuondoke.
Dodoma mambo vipi? Eh bana, nakubali sana watoto wa Dodoma, wanangu wote wa Dodoma. Namkubali sana Ben Paul na hii nyama choma naomba mshow up kwa niaba ya mama ntilie wote. We mama we mama nipe kidogo nile nije, au sio? Mama ntilie wote kwa sababu nyama lazima ziwe zina vitu kaugali kanini, au sio? Eh bana, naomba tutimbe kesho pale Royal Village tumsapoti mwenetu Ben Paul. Eh bana, Dodoma oye!
Wakukaya mliwasanu. Jamani, nimefurahi sana sana kuwepo hapa nyumbani. Kuna wanyamvumi hapa? We, basi mimi mtoto wenu naomba msikose kesho wagogo wenzangu kufika pale Royal Village, tutachoma nyama sana sana na nitawapa burudani ya nyimbo zangu zote. Nipe kido kido utaniua, ado ado, basi fanya kido kido utaniua baba.
Bwana mko poa? Oh, bado kidogo. Oh, bado kidogo. Oh, bado kidogo. Usife moyo.
Ng'ombe. Eh? Nataka niulize ngubi. Ngubi kusina?
Ngubi kwa kawili. Kweli?
Ngubi, chodia ngubi.
Guruwe.
Nataka ngubi.
Zilibaho.
Ngubi ziliba. Sawa mwa. Walume ngubi, walume chita kudia ngubi.
Jamani,
Ale mwenye cho jina kutia.
Ngubi enecho.
Ina ngubi. Jida ina ngubi.
kwa muda wako, tunajua una majukumu mengi sana. Tunashukuru kwa nafasi hii, na nikizungumza kwa niaba ya wasanii ambao wataperform kwenye Choma Day, lakini pia kwa niaba ya Wanadodoma tunasema tunawakaribisha wote katika Choma Day ambayo itafanyika kesho Jumamosi. Na lengo kuu la Choma Day tulisema lazima iwe ina 90% vitu vya Dodoma, maanake wasanii, vionjo vya Dodoma, na tuna nafasi nyingi sana kesho za wasanii wapya wa Dodoma. Lengo ni kuwapa pia exposure, sababu ni jukwaa kubwa. Tutakuwa pia na uwepo wa Alikiba, marafiki zetu hao wa kutoka mikoa tofauti tofauti. Tuna Jelly Rhymes kutokea Tanga. Kwa hiyo Dodoma ni tumejaliwa ukarimu, tunakaribisha wageni wote na marafiki zetu ambao wanatusupport. Lakini pia vile vile nitoe wito pia kwa wanadodoma wote tuzidi kuenzi tamaduni zetu na mambo ambayo tumekuwa tunayafanya miaka nenda miaka rudi, kwa sababu kama uchomaji nyama, minada ya nyama ni mambo ambayo yapo hapa miaka nenda miaka rudi, watu wanaendesha magari mpaka nje ya miji. Kwa hivyo ni kitu ambacho tumesema tukiweke katika level ya mainstream, media zikione, zikitambue, wasanii wetu waonekane, umeona, na hiyo ilete hamasa pia kwa mikoa mingine na kwa Tanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwakaribishe wote. Mheshimiwa, karibu sana kwenye Choma Day na wageni wetu, marafiki zetu kutoka kama Jelly Rhymes, Alikiba pia atakuwepo, pia kutakuwa na wasanii mbalimbali, marafiki zetu wengine wafanya biashara, wadau pia watakuwa na sisi kutusupport. Kwa hiyo tunawakaribisha wote.
Vitu viwili. La kwanza, sasa mimi pia kama alivyo Beni ni mmoja wa Wagogo hapa hapa. Sasa Wagogo wana msemo wao. Achana wahenga, Wagogo wanasema nyama zisina mgunda. Yaani nyama hazina shamba. Kwamba nyama zingekuwa na shamba ungekuwa na bustani ya filigisi na nini. Sasa kwa hiyo sisi ile kuchoma choma na nini, yani ipo ndani, Ile kwamba wazee wetu wanachoma. Sasa kwa hiyo nataka tuonyeshe kitu cha namna hiyo cha kikwetu kwetu cha nyumbani. Na sisi kwenye kuja hivi kama vijana, kwa sababu kwanza kwa kupitia wewe kama na waziri na sehemu ya serikali, sisi kama vijana tumeanza kujisikia kwamba ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo tunapokuja hata kuomba tutembezwe katika hiyo miradi, ni kama tutembezwe kwenye miradi yetu wenyewe ambayo sasa hivi tofauti na zamani. Hata kama sina biashara, kwa hiyo sikati TRA. Sasa hivi hata kama mwana nikiwa naongeza kwenye simu, nikakata kwenye tozo, hiyo hela inaenda kwa watu wetu wengine, umeona, kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo tunaona kama sisi tunaenda kukagua kwenye miradi ambayo sisi wenyewe tumechangia, sisi kama vijana. Na hiyo na hicho ni kitu kikubwa sana, na imani yetu sisi kwa serikali yetu, kwa mama yetu, na hata kwa ninyi kwa uongozi na jinsi ambavyo mnatusimamia. Na ndio maana tumetoa nafasi kubwa sana ya vijana, kuanzia hata wanaochoma nyama ya hata kesho, wengi wao ni vijana. Na sisi watu wa burudani, wengi wetu ni vijana. Tunataka tuichukue kama sisi wenyewe na tuisimamie pamoja. Kwa hiyo nirudie tena kuwakaribisheni sana kila ambaye yupo Dodoma. Kesho sio siku ya kukosa. Kuanzia kwenye mziki, kwa burudani za comedy pale juu. Yaani mambo yatakuwa kama yote.
Mauaji.
Ni mauaji. Kabisa.
Mauaji ya salamu.
Naam.
Kwanza kabisa ningependa sana sana kushukuru kwa mheshimiwa wetu naibu waziri kutupatia mwaliko kama huu, ni heshima kubwa sana kwetu. Lakini pia na furaha kubwa sana nikiwa kama mwanamuziki wa kike kutoka mkoani Dodoma kushiriki katika kitu kikubwa kama hiki cha Choma Day. Nawapongeza sana kaka zangu Ben Paul kwa kuja na wazo kubwa kama hili. Kama tunavyojua Dodoma sisi kuchoma ni kitu ambacho tumezaliwa nacho kama alivyosema kakangu MC Pilipili. Kwa hiyo kukidumisha katika upya wa kisasa especially kwetu sisi vijana na tutakuwa pale kuwapa burudani ni kitu kikubwa ambacho ningeomba wana Dodoma wote waje kwa wingi kutoa support yao na kupata burudani nyingi kutoka kwetu.
Mbali na yote, imekuwa ni sehemu ambayo pia imetoa ajira kwa vijana mbalimbali, tukiwemo sisi wanamuziki wenyewe, watu watakao kuwa wanachoma nyama. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia imetoa ajira mbalimbali. So na furaha kubwa kuwepo hapa, nakaribisha watu wote siku ya kesho, msikose kwa wingi.
Nadhani nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa sababu ni mtu ambaye ana support sana. Kusema kweli mimi nakumbuka miezi kadhaa nyuma ilikuwa session zangu za studio zote Mheshimiwa alikuwa anakuja studio pale kuangalia na kuandika na kutengeneza mashairi na nini. Alikuwa anakuja studio, muda mwingine anakuta studio. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ni very very supportive. Kwa hiyo Mheshimiwa, usichoke kutusupport. Yaani hiyo usichoke. Sisi na sisi tunajituma kama hivi na tumefurahi umetupokea na tunashukuru kwa kila kitu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.